Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, like, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakale sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Paula, mtoto wa Kajala Masanja bwana, mpenzi wa bwana mkubwa Marioo, kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuwashushia kichambo na kuachana makavu wale wote ambao wanazungumza kusema kwamba mtoto wake anajulikana kwa jina la Amara, kwa maana kwamba Princess Amara bana aliyezaliwa siku kadhaa bana zilizopita, kwa maana kwamba hivi sasa na kama siku mbili hivi tokea aje hapa duniani, na kusema kwamba baadhi ya mashabiki waanza kuzungumza kusema kwamba mtoto huyo bana hana muonekano wa bwana mkubwa Marioo, ili waweze kuamini kwamba huyo mtoto ni wa Marioo, basi inatakiwa waende kupima DNA, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo aliyaleta mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, all the way from Marekani. Mwanadada huyo kabla ya ukurasa wake huo wenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bwana, kabla ya kufungiwa kwa Instagram, alisha kuzungumza kusema kwamba inatakiwa endapo kama mwanadada Paula atajifungua, inabidi bwana mkubwa Marioo aende kupima DNA ili watu waamini kwamba huyu mtoto kweli ni wa bwana mkubwa Marioo, kwa sababu wakati upo ana mahusiano na Marioo, alikuwa akideti na bwana mkubwa Rayvanny na wanaume wengine ambao aliwaweka mabano mwanadada Mange Kimambi ambaye ni mtobo wa asili za watu bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, huenda kwa labda mashabiki walikuwa na dukuduku hilo la muda mrefu tokea mwanadada Mange Kimambi afungue kitu cha namna hiyo, na watu wengi wamekuwa wakimwamini wengine mwanadada Mange Kimambi, lakini wengine wamekuwa ni watu ambao wakimdharau. Sasa hawa mashabiki ambao wakiwa wamemwamini mwanadada Mange Kimambi ndio hao ambao wanaleta shida hivi sasa kwa mtandao wa kijamii na kuanza kumrushia maneno mwanadada Paula tokea amtambulishe mtoto wake julikana kwa jina la Amara, na kusema kwamba huyu mtoto bwana sidhani kama bwana mkubwa Marioo, ili watu waweze kuamini kwamba huyu mtoto ni wa Marioo, basi itatakiwa Marioo aende kupima DNA na huyu mtoto, alafu hiyo DNA aishare public. Hapo ndipo ambapo ataamini kwamba huyu mtoto ni wake, sababu bado anaendelea kuchanganyikiwa. Hata wazazi wa bwana mkubwa Marioo, hapa namzungumzia baba na mama wa Marioo, hawakuonekana kwa mtoto huyu, kwa maana kwamba hatukuwaona huko hospitali na wala pia hatukuona wazazi wa Marioo kumshika huyu mtoto. Ni kitu ambacho kiukweli kinawashangaza watu wengi sana, kwa sababu tumeona siku ya jana bwana mwanadada hapa namzungumzia Paula bwana alimpatia mtoto wake mama yake, hapa namzungumzia bibi Kajala Masanja. Tuliona siku ya jana bwana watu walimpongeza sana kutoka jamii kwamba Kajala Masanja bwana sasa ni bibi, amepata mjukuu tena wa jinsia yake bwana, mjukuu wa kike, kiukweli huenda akampenda sana. Sasa kwa upande wa wazazi wa Marioo bwana bado anaendelea kuleta gumzo kwa mtandao jamii, kwa sababu hatukuona hata picha ambazo zikisambaa kwa mtandao jamii kuonekana kwamba huenda wamemshika huyu mtoto. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama vile bado wana kinyongo juu ya huyu mtoto, juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mtandao jamii kuonekana kwamba huyu mtoto bwana huenda ikawa labda si wa Marioo, na ndio maana mashabiki nao pia wamekuwa wakipata jeuri sasa ya kuanza kuzungumza kwa mtandao jamii, kuanza kumzungumzia madada Paula kusema kwamba inatakiwa sasa afanye mchakato kwa maana kwamba wa kumfanya bwana mkubwa Marioo ili aende kupima DNA ili watu waamini kwamba ni kweli huyu mtoto ni wa Marioo, kwa sababu hata muonekano wa huyu mtoto bwana inaonekana kwamba kama vile ametaka kufanana sana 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 na mama yake Paula, na wengine wakisema kwamba kama vile ana muonekano fulani hivi wa Rayvanny, lakini baadhi ya mashabiki wakisema kwamba hapana bwana, bado mapema sana kuanza kumdefine huyu mtoto na muonekano ipi, kwa sababu watoto bwana huwa wanabadilika badilika mionekano kadri wanavyozidi kukua. Kwa hiyo wangemwacha kwanza kidogo asogee awe mkubwa mkubwa, ndipo hapo ambapo ataona sura hii inaenda kwa nani. Sasa wakati huu, wakati bado mtoto hajasogea, wanamuomba Marioo aende kupima DNA ili watu pamoja na mashabiki wa Marioo waendelee kumpongeza kutoka moyoni, kwa sababu hivi sasa wamekuwa wakimpongeza Marioo kutoka moyoni, lakini bado mioyo yao inakuwa kama vile ina kigagaziko kutokuamini kwamba huyu mtoto ni wa kwake, kwa sababu kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa jamii kuonekana kwamba huyu mtoto bwana ni wa bwana mkubwa Rayvanny na wala si wa bwana mkubwa Marioo, juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Na ndio maana hata mama yake na baba yake na Marioo wamekuwa kama vile hawaonekani wakiwa karibu sana na huyu mtoto juu ya hiki ambacho kinaendelea bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo bwana kwenye ukurasa rasmi wa madada Paula, upande wa Instagram, I mean, upande wa Insta story ya mwanadada, hapa namzungumzia Paula bana ameachana makavu mashabiki ambao wanazungumza juu ya haya kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba mlitaka nizae na baba zenu bana, mbona mmekuwa ni watu ambao mkinizungumzia kila siku mtandao ya kijamii, mara mtoto sio wa Marioo, mara mtoto sijui wa Rayvanny. Yeye mwenyewe ameshaambia kwamba kitanda kizai alamu, huyu mtoto ni wa kwake. Sasa kwa nini mnakuwa ni watu ambao kuzungumza sana? Hebu mniache bana, mnipumzishe. Tokea na ujauzito mmekuwa mkiuzungumzia ujauzito wangu mpaka nimejifungua. Baada mnizungumzie mema kwa kunipongeza, mnaanza tena kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kunichafua kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba sijui mimi nimezaa na Rayvanny, huyu mtoto sio wa Marioo. Sasa baba yake ameshasema kwamba huyu mtoto ni wa kwake na kitanda kizai alamu, kwa maana kwamba haendi kupima DNA na mtoto huyu atabaki kuwa wa kwake. Sasa mlitaka nizae na baba zenu, ni kitu ambacho amezungumza mwanadada Paula kuwajibu na kuachana makavu wa wote ambao amekuwa akizungumza kwa kijamii, kuonekana kwamba huyu mtoto kama vile sio wa bwana mkubwa Rayvanny, bali ni amini, sio bwana mkubwa Marioo bali ni bwana mkubwa Rayvanny, juu hiki ambacho kinaendelea ambacho alikianzisha mwanadada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia mwanadada dada wa taifa bwana Mange Kimambi juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Paula unahisi kwamba kina ukweli wowote juu haya ambayo yanaendelea kwa jamii, kuonekana kwamba huyu mtoto sio bwana mkubwa Marioo bali ni bwana mkubwa Rayvanny? Na kwa ule usemi ambao unazungumza kwamba ukweli unauma, unadhani kwamba hiki ambacho amekijibu kwa ghadhabu mwanadada Paula unahisi kwamba kina ukweli wowote juu ya huyu mtoto? Na tunataka amini bwana mkubwa Marioo, kweli unaungana na wale ambao wanaotaka bwana mkubwa Marioo kwenda kupima DNA kujua kwamba huyu mtoto ni wa kwake au sio wa kwake? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba huyu mtoto ni wa bwana mkubwa Marioo. Wale ambao wanazungumza kutoka jamii wanabidi wapuuzwe, au drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba huyu mtoto ni wa bwana mkubwa Rayvanny. Hawa ambao wanazungumza kutoka jamii kwamba sio mtoto wa Marioo wapo sahihi mpaka pale ambapo Marioo atakapoenda kupima DNA. Utapata next video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment hapo chini. I hope enjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, maana hii ni channel fulani kwa ajili ya kukupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.